Es Salaam.
Na shirikisho la wenye viwanda Tanzania CTI limezindua mchakato wa shindano la tuzo ya rais ya mzalishaji bora wa mwaka ambao hushindanisha makampuni ya uzalishaji ya ndani ambayo ni mwanachama wa shirikisho hilo. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
CTI Bwana Leodegar Tenga akizindua mchakato huo mbele ya waandishi wa habari na wadau watakaofanikisha tuzo hiyo, wakiwemo wadhamini wakuu kwa mwaka wa pili mfululizo Benki M na wasimamizi wa mchakato huo kampuni ya ushauri wa masuala ya fedha Ishara. Amesema tofauti na miaka iliyopita, tuzo ya mwaka huu itahusisha pia makampuni ya uzalishaji ambayo si wanachama wa CTI. Amesema uamuzi wa kuhusisha makampuni hayo umezingatia ushauri wa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyoutoa kwa CTI mapema mwaka huu wakati wa hafla ya utoaji wa tuzo za mwaka jana ili kupanua wigo wa tuzo hiyo na kuchochea hamasa ya uzalishaji wa viwanda vingi nchini.
Kuna tofauti kidogo, ingawa si kubwa, kati ya vile vigezo vimebaki vile vile, lakini safari hii tutatoa tuzo kwa wale ambao wana fanya vizuri kwa maana ya matumizi bora ya nishati.
Kwa ili tuweze kukuza uchumi na maendeleo ya watu ni lazima tukuze viwanda. Viwanda vina tija kubwa sana na pia vinaongeza pato la taifa kwa kiasi kikubwa sana. Viwanda vinaongeza pato la taifa kwa njia ya kodi na pia kwa njia ya tozo mbalimbali. Kwa tunahangaika kila siku tunasema kwamba kodi zinaongezeka, kodi zinaongezeka, lakini zinaongezeka kwa sababu hamna njia mbadala za kupata pato la taifa.
Today, a kilowatt hour for an industry costs at least 10 US dollar cents per kilowatt hour. International experience would suggest that if you, instead of building new energy capacity and sell it, you actually try to save that energy.
Sisi tunachoweza kuahidi ni kwamba tutafanya kazi yetu kwa umahiri mzuri kama tulivyofanya mwaka jana, ili kuhakikisha kwamba washindi wanashinda kwa halali.
Aziza Bakari, Channel 10.